Na mtazamaji, tukitafakari hayo ni kwamba waathiriwa na manusura ama manusura ukeketaji katika kaunti ya Pokot Magharibi bado wanaishi kwa hofu na wasiwasi. Manake wanaogopa kuripoti wahusika ambao wanasema ni jamaa zao wa karibu, wengine wakiwa ni wazazi wao. Masi Tumko, afisa wa mradi katika ushirika wa kijijini, anasema ameona wasichana wengi ambao wamekeketwa wakihofia kutoa taarifa, manake wanahofia maisha yao. Mila na tamaduni zimeonekana kuwa kichocheo kikuu cha kuongezeka kwa matukio ya ukeketaji, huku wazazi wakiwalazimisha wanao wa kike kukeketwa na kuwaoza wakiwa na umri mdogo kutokana na umaskini na hivyo kulazimika hata kuacha shule.
Tunajaribu kusensitize watu wa eneo hili ili waweze kuelewa madhara ya tohara ya wanawake hata kiafya na jumla.
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba watoto wetu wote tuhakikishe ya kwamba watoto wasichana tunawapeleka shuleni, tuweze kuwachunga. Tusiseme ya kwamba ni watoto wenyewe hakuna mtoto ambaye ako na uamuzi wake mwenyewe. Hata sisi wenyewe tunajua kama mambo wazazi. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba watoto wote wanakuwa protected.
Takwimu za 2022 zinaonyesha kwamba tunaendelea kupungua na visa vya FGM. So hata hivyo tuko hapa kuweza kuamplify hizi sauti za survivors.
So siku ya leo tumekuja kwa pamoja na serikali yetu ya kaunti, washikadau wote na wanakijiji wa Nakuen kusema kwamba tunasema hatutaki tena ukeketaji.
Tuelekee Isiolo ambapo mwanamume mmoja pamoja na mke wake wana